Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, awali ya mambo kwanza tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwamba kwa mapenzi yake makubwa na huruma aliyokuwa nayo akaendelea kutupa fursa ya uhai na uzima. Kama ilivyo ada, tunakumbushana na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u lilmu'minin, kumbusha huenda ukumbusho ukafaa wale walioamini au ukafaa watu wakaamini. Ndugu zangu wa Kiislamu, yuko mwanachuoni mmoja na watu waliotangulia mbele za haki huko, anasema la shay'a fi dunya khati'u tamama, hakuna kitu duniani kinachokosea mazima. Hata saati almutawakkifa, hata saa mbovu, takunu sahihan fil yaumi marrataini, inakwenda sawa kwa siku mara mbili. Akiwa na makusudio na muradi ni kwamba hakuna kitu ambacho kinakosea moja kwa moja. Mwanadamu ni mkosaji, kama aliposema wazungu, no one is perfect, hakuna mtu aliyekamilika. Ni kama mwanadamu anakosea, unapokosea unarudi kule kwa Mtume aliposema kullukum khata'un wa khairu khata'ina tawwabina. Mtume Muhammad sallam anasema kullukum khata'un, nyote nyie ni wakosaji, wa khairu khata'ina tawwabina, na mbora mwenye kukosea ni yule mwenye kupata toba. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunayo nafasi ya kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Allah ameshatuasa kuwa wasari'u, fanyeni hima ila maghfira, kumtaka msamaha Mola wenu, lakini baada ya msamaha kuna wajannatin 'arduha as-samawati wal ard, mwisho ni uiddat lil muttaqina. Muradi na mahalu shahidi ni ibada. Ndiyo maana mwanadamu anapokosea anapaswa kurudi nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kupita goti na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie tu minal nastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.